Yes.
JB, we're going to a second topic.
Yeah.
Tunaongea kuhusu nini?
Tunaongea kuhusu relationships. Yeah.
Nini haswa?
Should they be banned in this country? Because
You don't pay attention. Anyway, tunaongea kuhusu whether you can change someone or not. Like you're a gone case.
Na si hivyo nimesema.
Sasa, can you change someone?
Change comes from within. Only if someone wants to change, ata change. Otherwise, kuchange mtu is very, very hard. It's hard.
Ushaijaribu?
Yes.
Kuna wale watu walizaliwa kwa kichwa gumu, ule hata ukimfanya nini. Sema hata tuseme wakati unaoa bibi, mmekuja mmejuana miezi 2, sasa hiyo anajipretend kuwa mtu ya maana, lakini akishaingia kwa nyumba ajue kabisa kabisa amekuwa bibi, zile tabia alikuwa naye bado ataendelea naye.
Kigeugeu.
Kigeugeu yeye.
In relationship, you have to compromise some issues. As long as you should not compromise maybe your principles and values.
Umeshawahi compromise?
Yes, I've done.
How far did you go?
As long as they didn't compromise my principles and values, I was ready for that.
Mimi nilikuwa na ex-girlfriend.
Oh gosh, do we have to hear this one?
Anaitwa Skola. Skola alikuwa anangorota guy. Alafu mimi sina, I don't mind if you snore, but at least kuwa mfair, unangorota kama saa 8, saa 9. Mtu anaanza kungorota 7 usiku mpaka 6 asubuhi. Serious, na mtu ataenda kazi.
Are you sure ni Skola alikuwa anangorota ama ni wewe?
Hey.
Unangorotanga kuwa awake.
Eh?
Acha tu kuwa umelala.
But no worry, I changed that.
But
Akingorota alikuwa anamchapa kofi. After 6 months.
Kungorota is my friend Kungorota cannot make sense to leave someone. That I think it might be a bit petty.
I once tried to change someone and they told me, "We si mama yangu." So you just have to leave them. Do not compromise, by the way. Do not. Why should you compromise? Why settle for something less? So go for what you want. Don't compromise. Kama hataki kuchange, achana na yeye. Why would anyone tell you, we si mama yangu? I mean, maybe you are trying to change them for the better, but since
What exactly were you trying to change?
Some bad drinking habits. Yeah, so...
Don't worry, Motudo did it for you.
Okay, hold on, hold on.
Yeah.
When you got together with them, did you know they drank that much?
Not that much. So when you get to know them, you realize the person drinks maybe from Monday to Monday. What the hell is that? So,
I don't believe you should try.
Has somebody tried to change you?
No. If you want to change me, just leave me. The way I am, mtoto mleavyo ndio akuavyo. Mi mama yangu alinilea vizuri, so I believe the way I am, I am fine. So if you find me, I'm a whole package. Ukiona kuna kitu hupendi, achana na mimi tu.
Huwezi badilisha mtu. Mimi nishakuwa na bibi kitambo. Tuliachana 1978. Na kila siku tunajaribu kurudiana. Hata nikalimali, nikamali mwingine. Siku hizi akija kwangu, akaa siku 3 anapigana yule mwingine. Unaona? Na tangu 78 is almost over 30 years, I think. Na haja change. Haja change. Tuko na watoto wakubwa. Kiti na bibi wake ako uni saa hii. Na kuanga mkali. Na kuanga mkali.
All right, JB.
Yeah.
It's that time.
Yes.
You get to shine for 2 seconds.
It's okay. At least mimi niko na 2 seconds, wewe hauna.
I hold you.
Yeah.
I hold you, JB.
Nilienda nikatafuta bibi huko.
Okay, check out JB TV.
This is my story.
Gĩkĩ kĩro twĩnakĩo, twĩnakĩo. Ngai gĩgũkinyĩre. Ai, si ulete nikurugira gii gĩtheri.
Hii ni mafuta ya kujipaka.
Aya, aya. Sasa ya kupika iko wapi?
Wacha nikuulize.
Nzuri. Ni nini? Siko na vumbi hii kitu.
Unafanya nini sasa?
Sinataka kuzima hii kitu imewaka. Haya. Eh?
Zima hiyo TV tukalala.
Yeah.
Where did you find that wife from?
No, no. Love is blind. Please.
Why do I believe you have that wife, by the way? Anyway, JB doing what he does best. Kwa sasa tuendelee na mada hii. Lakini ni nini huwa inafanya tuone like we can change someone?
Vile mnavyopendana utakuta sasa vile unavyoona kama ile response kutoka kwake, kama unampenda na anakupenda hivyo, sasa mwenyewe ndo unaamini kwamba huu nikijaribu kugeuza tabia yake hii fulani hivi anaweza geuka, ushakuta.
Mi nishajaribu kuchange mtu. Nikajaribu, nikajaribu, nikaona nonsense kujaribu.
Ni nini ulikuwa unajaribu kuchange?
Oh, my friends wake. Ako na my friends. Okay, to dem dem. Okay, ni Charlie. Ex.
Haya. Tell us more.
Ako na marafiki wasichana wengi.
Eh, tudem. Tunaona tuko tunanijazz.
Has anyone tried to change you?
No. Sijui kama ashajaribu juu mi sinanga anything ya kuchenjiwa.
Hallelujah.
Ile kitu inafanya mtu afikirie kuchange mtu, wewe mwenyewe unajiona uko superior kuliko huyu mtu na uko perfect kumuliko. Alafu sasa ndio ufikirie kuchange mtu, pia una feel uko insecure na zile vitu ako nazo.
Kuna mtu ashajaribu kukuchange wewe?
Ndio.
Ninaona nini ilifanyika?
Mi mtu hawezi nigeuza vile niko perfect.
Lakini kuna vitu zile nzuri ambazo unaweza jaribu kuchange kwa mtu. Sema for example, umepata JB ni wa kutoka ushago. Alafu wewe ni wa tao for example. Alafu unataka
Would you change?
Kuwa mchumba, like say kuchumbiana.
Ushakuta, eh.
Ushakuta, eh?
Ndio hivyo.
So is that a good way of kujaribu kuchange mtu? For example.
Nikiwa mshamba, will you change me? Maybe
Huwezi toa ushamba kwa mtu. You
Are you trying to say I'm hopeless?
Take the village out of
You can't take the village out of a man. Eh?
No, not a man. Say both.
Out of humanity. You cannot. So ule mtu kama ni kumpenda, to be very honest and fair. There are vitu zingine kama umempenda, mpende na huo ushago wake. Maybe hata that's the turn on thing yako.
But are there some things that you can manage to change kwa mtu?
Maybe drinking habits, smoking habits, maybe.
Let's start from the grassroots. The first thing a lady will change in your house ni vile una squeeze toothpaste. Hiyo mtakosana. How you roll the tissue. Sijui kuna side wana rollingi na sijui side ingine. Keeping down the toilet seat. Wacha hata drinking habits. Hey!
Umeoa?
Nimeoa.
Bibi yako sasa alipatana na wewe, kuna vitu alipata ukiwa unafanya akajaribu kubadilisha na labda ukabadilika kidogo.
Kunazo.
Kama?
Okay, labda kukunywa, nilikuwa nakunywa sana. Lakini hii shida yote ilikuwa inaletwa na company. Kwa hivyo ukijaribu kuavoid ile company baya, hao ndio wanafanya mtu anakuwa na katabia fulani yenye labda hujazaliwa na. Wanawake wanajua kupretend sana. Na atakuonyesha ile true colors wakati mshazaa mtoto. Umezaa mtoto wa kwanza, wa pili, basi anakuonyesha ile true colors.
Ni ukweli wanawake tuko hivyo.
Kuna kakitu amefanya kukasirika tu. Very fast. So
No, I think it's good to be yourself. Take it or leave it. Ni vizuri wanawake because most of the times it's true. We pretend. We are good pretenders.
How can two people work together kuhakikisha kwamba hata kama mtu ako na some bad habits, yeah, that you work through them vizuri?
I think it should be a personal decision to you realize by yourself that something is wrong, I need to change it.
I'll tell you. So whether you get hurt or not, that's your problem. So.
Sasa atakuwa vipi future wife na kama mwenyewe unamuelezea na hataki kuelewa?
Sasa unasema yeye anafaa kujihumble labda.
Sasa si ndio hivyo. Mimi sasa unajua ninamuelezea. Sasa mwenyewe sasa akae afikirie, afikirie. Alafu sasa anaulize tena huku unasemaje? Ushaona? Na sasa unamuelezea na ndo anakasirika. Hawezi kuwa future wife.
Kwa sasa tumefika mwisho wa matatu, JB.
Yeah.
Umesikia? So wacha ni point out some things I don't like about you. Wachanga kuniomba lip gloss asubuhi. Lotion yako beba, roll-ons shareangi, marashi nunua- hizo I don't share my makeup.
Ni mtoto wa Mungu umeongea uongo kuhusu. Mungu amekuona.
Can you just zoom to the lips?
Yeah.
Mnaona hiyo lip gloss, eh?
It's natural.
Si unaona lip gloss?
It comes with the package. Mimi nilizaliwa hivi, serious.
Mate yako iko na gloss. Okay.
Serious. Try. Haya.
But I think you see the way I just did, yeah? That's a good way of approaching someone else, yo. But kama si kitu unaweza change, don't change. When you got together with this person, ulikuwa unajua ako hivyo. So don't be their mom like this. You can't be their mom also.
Yeah. Scholar, I hope hii kung'orota iliisha. I'm sorry singeweza ku.
But you'll meet someone who that won't be an issue and you'll get married. In fact, I'll MC in your wedding.
Okay.
Yeah.
Okay, kwa sasa asante sana kwa kuwa nasi. Mimi ni Miriam.
Mimi ni JB.
Kesho tuko hapa with two hot topics, au sio?
Yeah.
Remember you can find us on Facebook at Matatu Sema Kitu. Like us, send us your comments, thoughts, everything.
Yeah. And on Twitter, MatatuKenya. Yes, follow us.
Follow us, we'll follow you.
Yeah.
Au sio?
Facebook, Focus We Poke You. Yeah.
All right, bye bye for now and God bless you.